Asante bwana, karibu. Ngoja nikupe mikoba bwana. Ngoja nikuvulie mikoba bwana. Mikoba ndio hii hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Watu tumeimba, watu tumefurahi saa 6:11. Kwa hiyo itakapofika labda saa 6:50, labda sitaangalia saa mapema, ukiiona tu imefika 50, nipe ishara ili nifunge. Tubaki na dakika 10 za matangazo. Itakuwa vizuri kwa sababu nitakuwa nimefanya mimi dakika kama 30 au 40. Tunakushukuru Mungu wa kweli mwaminifu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Heshima zina wewe na utukufu na wewe. Ni mbele ya watoto wako tunaenda kulitangaza neno lako ambalo ni chakula cha uzima ambacho kinatupa afya katika ulimwengu huu. Tunaomba hadi katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, sema. Wiki iliyopita tulikuwa na ujumbe wetu ambao unasema vita, kutangaza vita. Tuliongea maneno matatu ya wiki ile. Sasa sijui nani anaweza kuyakariri maneno matatu ambayo tuliyaongea kwa haraka haraka. Nani anayatambua au anayafahamu? Vita vya maneno, vita vya uchumi. Haleluya. Vita vya uchumi, vita vya mapanga na mawe, na vita vya maneno. Kutangaza vita. Wiki iliyopita tulisema hayo matatu. Tukasoma, tuliishia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7 na mstari wa 58. Hapo ndio niliishia, nikawa nimemaliza ujumbe wangu. Ilikuwa inahusiana kupigwa kwa Stefano kwa mawe. Kwa nini Stefano apigwe mawe? Ni kwa sababu aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu huu. Ngoja nikwambie siri ndugu yangu. Sio kila mtu anasema Yesu ni Mwokozi. Usiseme Yesu ni Mwokozi. Sema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu mimi kwanza mwenyewe. Kama nilivyokufunia siku ile, imani ndani ya nafsi yako mwenyewe. Sio Yesu ametukomboa, Yesu amenikomboa. Na kama Yesu amekukomboa, itabidi wewe unajiweka kuwa mwaminifu kwa Yesu. Kwa hiyo Stefano alifia imani ya dini ya Yesu. Wakamsagia meno, wakampiga mawe hadi akafa. Kabla hajafa kuna neno alisema, nimeona mbingu zimefunguka na Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Amen. Maneno ya ushindi, maneno ya uaminifu. Kwa hiyo kila mmoja wetu uwe mwaminifu katika vita. Yawezekana wewe utapigwa panga, yawezekana utapigwa kwa umeme, lakini usiogope. Biblia inasema usiogope. Neno usiogope katika Biblia inapatikana mara 365. Yaani kila siku usiogope. 365 katika kitabu cha Biblia. Na ukitaja nitakupa zote aya ambazo nasema usiogope, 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 usiogope. Amen. Kwa sababu muda wetu ni mfupi, ili nimalize ujumbe wangu, tunaanza awamu yetu ya pili na vita vya bunduki. Hivi ni vita tulisema vilikuwa vya Sauli na Daudi. Sauli ndiye alikuwa mfalme kipindi hicho, na Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese, ndani ya vijana kama 6-8 hivi.
Na yeye ndiye alikuwa wa mwisho katika uzao lao. Huyu bwana alikuwa mtu ambaye alikuwa na sifa zake ambayo nilisema unapoajiriwa hata huku watakuomba CV. Sisi ambao tukusoma tunasema tukusomaka, iliishia darasa la shule ya msingi, kuna darasa la 6, kuna mpaka form 4, kuna mpaka high school, mpaka university. Sifa ya Daudi yeye alisema kwamba alipigana wakati alipokuwa anachunga mifugo ya baba yake. Alipokuja dubu kukamata mwana kondoo, yeye alikwenda kumpokonya yule mwana kondoo katika kinywa cha simba. Alipokuja dubu kumnyang'anya katika mifugo, yeye alikwenda kumnyang'anya. Ilikuwa ni sifa yake katika upiganaji. Na kweli tukamuona kipindi kile ambapo alipigana na Daudi, alitumia mawe matano, lakini jiwe moja ndio ilikwenda kumwangusha nani? Goliathi. Sema amen. Hilo tuliimaliza. Sasa tunaanzia leo ni vita ya elimu. Vita ya elimu. Elimu. Sisi ambao hatukubahatika kufika vyuo vikuu tunaonekana kwamba sio wasomi. Na ni kweli sisi sio wasomi. Kwa sababu dunia ya leo iko katika science na teknolojia ya juu. Wengine tumekuja kukamata kompyuta hapa ndio tumeona kompyuta. Tunaambiwa kompyuta inafunguliwa mouse sijui na nini, alikuwa kwetu. Lakini waliokuja hapa watoto wanagusagusa tu, wanagusagusa. Kwa hiyo nataka kujua kwamba katika maisha ya vita hata elimu ina vita. Ulimwengu unaendelezwa na mambo ya elimu. Na ndio maana kila mtu tunaambia watoto msome. Elimu ina umuhimu wake. Na Biblia nayo ina umuhimu. Watu wa Shikoti walikuwa wanasema sema Yerusalemu, hawakujua Yerusalemu kama hata mbinguni ipo na duniani kuna Yerusalemu. Watu wa miaka ile 54 walikuwa wanafikiria Yerusalemu tu ni mbinguni. Watu wa Shikoti wakafikiria Galilaya ni mbinguni. Kumbe Galilaya na Yerusalemu ipo Asia hapa, ambapo sisi tukitoka hapa labda ni masaa 6 au 8 tunafika sehemu ile ambayo ni Galilaya. Yesu atuhurumie sana. Elimu. Mtu ambaye ana elimu ana uwezo wa kufundisha mtu mwingine. Paulo akasema hivi katika Timotheo, uwafundishe wengine wenye uwezo wa kufundisha na wengine. Sema amen. Tunakufundisha na wewe ufundishe na wengine. Ndio anasema Paulo katika kitabu cha Timotheo. Nikiangalia haraka haraka naweza kuiona kama sura ya pili aya kama ya ngapi? Ngoja tuangalie kwa haraka haraka kwa sababu ujumbe wangu uishe mapema. Mchungaji, hebu angalia hapo Timotheo wa pili sura yake ya pili kama ni hapo au sura ya wai tuangalie haraka haraka. Angalia sura ya pili aya ya pili.
Inasema hivi: na mambo yale uliyoyasikia kwangu,
Amen. Aya ya pili sura ya pili. Sura ya pili aya ya pili Timotheo wa pili. Elimu. Twende.
na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Amen. Amen. Watu waaminifu. Tunakufundisha uwe mwaminifu. Na bahati nzuri wewe unakuwa na elimu. Kiingereza utasoma Biblia ya Kiingereza. Sisi ambao tujui kusoma Kiingereza, kuna maana nzito katika Kiingereza, kuna maana nzito katika Kifaransa katika Biblia. Kuna King James sijui na nani, lakini kuna wasilia wa maneno utakuta kuna uzito tofauti na Kiswahili. Labda Kiswahili kimeweka katika hali ya uwepesi. Inahitaji uwe na elimu. Misali anasema nini katika elimu? Usiache elimu aende zake.
Tunaongelea vita vya nini? Vya elimu. Elimu ana muda wake wa wewe kumshika. Elimu ana muda wake wa kukamatwa. Elimu anakamatwa ukianza na miaka 8, 6, 7 mpaka miaka 18. Huo ni wakati wa kumkamata elimu. Usimwache aende zake, maana hapo katikati ndio kuna akili ya mwanadamu bado iko na uwezo wa kukamata, ndio bado kuna uwezo wa kujazwa hekima na maarifa, ndio bado kuna muda wa maono, kwa sababu bado mtungi wako haujawa umejaa, ungali wazi. Tushike elimu. Methali sura yake tunasoma elimu, Methali sura yake ya 3:13. So, wanasema ni maisha. Tuko pamoja? Biblia inatuambia elimu ni uzima. Kwa hiyo unapokuwa na elimu unakuwa mtu unadadisi, unakuwa mtu uelewa, unakuwa mtu unayefahamu nyakati na majira. Kama ulimwengu unakwenda kuvurugika ni kwa sababu ya elimu. Mtu mwenye elimu anatafiti mambo marefu na anafikiria mambo mafupi. Watoto ndio tunaongelea, maana sisi tumeshakuwa na miaka 50. Hata ukinipeleka kwenye university sijui kwanza unakuwa kule unasikia mtoto anaumwa. Huko kule babako mdogo kule anaumwa, elimu haiwezi ingia. Miaka 10 mpaka 18 mna uwezo wa kukamata elimu. Msimwache aende zake. Kipindi atakuwa ameondoka elimu, utakuwa kama sisi. Kwa hiyo vita vya elimu, unapoambia soma, unaona kama wanakukaraisha sana, lakini kuna faida ya elimu hapo mbele. Vita vya elimu. Pamoja na hayo, namba yetu ya pili inasema kutekwa. Palipo na vita ni lazima kuna kuwepo na mateka. Yesu atuhurumie sana. Hapawezekani kukosa mateka katika elimu. Watu wanapoenda katika vita, una uhakika wa kwenda kushinda vita. Maana mnapopigana lazima kuna watu wataumia, kuna watu watakufa na kuna watu watatekwa mateka. Ndani ya vita vya kiroho kuna watu wameumizwa, kuna watu wamekimbia mapigano na kuna watu wametekwa. Yesu atuhurumie sana. Mateka katika vita. Kuna vita havikosi mateka, vita havikosi majeruhi, na vita havikosi kuua. Katika vita ya Daudi na Sauli walipopigana, Wafilisti walibahatika kuiteka sanduku la agano la Bwana. Yesu atuhurumie sana. Mateka. Sanduku la Mungu lilitekwa, na wewe usitekwe wala usiwe majeruhi, wala usikimbie vita, maana vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana. Tuone jinsi sanduku lilivyotekwa. Tumesema kutekwa, mateka.
Mateka. Samueli wa kwanza sura yake ya 5, tunaanza hapo hapo, tunaishia labda 4 au 5 pale. Tuangalie mateka. Ndio. Kuna mic hapo.
Basi Wafilisti,
Wakupe sauti, mpe sauti kwenye mic hapa. Hii hapa. Twende baba. Samueli wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza.
naenda kumalizia wapi pale?
Anzia 4, 1 mpaka 5 pale.
Basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon.
Basi kwanza. Meza. Ona maji unywe? Kunywa maji kidogo.
Letea
Sanduku lilipotekwa na Wafilisti ilikuwa ni vita. Hawa Wafilisti walikuwa na Mungu wao ambaye ilikuwa inaitwa nani? Dagon. Nilikwambia nitakuhubiri habari za Mungu nikipata nafasi. Dagoni ndiye Mungu wa Wafilisti ambao wanategemea kwamba wakiomba anawapa ushindi. Waisraeli walikuwa na Mungu aliye hai, lakini wakawa na sanduku la agano. Tunaimbaga sanduku la agano, mlikuwa ni na nini? Tena wewe si hao waumini. Amen. Sasa sisi tukianza mafundisho hawatakuja. Watakwambia naenda kwenye masomo yale ya ziada ndio nini? Yale ambayo tunasoma pale Muruka ndio nini? Tuna training. Tuna training, hatuwezi kuja training ya Mungu, elimu. Sanduku likatekwa, mlikuwa na mana, mlikuwa na amri, mlikuwa na nini? Na fimbo ya fimbo tu. Lakini ilikuwa na nguvu kwa sababu ile amri ndio Mungu aliye hai. Sema amen. Na kipindi limetekwa wakaipeleka katika nyumba ya chumba cha Dagon. Ikawa sasa kuna ugomvi kati ya sanduku na Mungu wa Wafilisti. Mateka. Twende, ilikuwa nini pale chini? Tuangalie walipofika ile katika nyumba hii.
tatu yake. Na watu wa Ashdodi walipoamka wa alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya
Kunywa maji. Kunywa maji. Kipindi wameiteka sanduku, wakaona wameweza Waisraeli. Tena wameweka kwenye Mungu wao. Vita vya Mungu aliye hai na vita vya Mungu mfu ambaye ni Dagoni vikaendelea katika chumba. Hakuna mtu yuko pale. Walipokuja asubuhi kufungua mlango, wakamkuta Dagoni ameinamia kifudifudi mbele ya sanduku ya Bwana aliye hai. Mateka. Mungu ajidhihirisha katika mateka. Mungu anajidhihirisha katika mateka. Mungu anajidhihirisha katika shida yako. Pasipo shida huwezi kumuona Mungu. Angapo eki na matatizo tushimwana. Ndio eki mzima nose. Watu wengine wakasema unapoumwa ndio utamtaja Mungu. Angatumurwala tunatenda Mungu. Ndio Mungu ndio mupio. Lakini eki Mungu. Hatoshike Mungu kupenda Mungu. Kwa sababu anaona kifo kinakaribia. Dagoni akainamia kifudifudi katika hali ya mateka. Dagoni akaanguka. Walifikiri wameteka Mungu katika sanduku, kumbe ndio Mungu anaangusha na kuvunja Dagoni.
Twende 4.
4 yake inasema hivi: akaanguka kifudifudi sanduku la Bwana na Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika.
Tena. Vimekatika. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nguvu za Mungu zikaendelea kuonekana katika mateka. Tumesema ni vita, na vita ikosi mateka. Dagoni ambaye ni Mungu watu, mara ya pili, mara ya kwanza ameanguka, mara ya pili amemwinamia Mungu aliye hai katika sanduku, siku ya tatu amekatika vitanga. Hakuna mikono, hakuna kichwa, hakuna miguu, imebaki ni kiwiliwili. Na kanisani kuna watu ambao wamebaki ni viwiliwili tu, hana kichwa, hana miguu, lakini yuko kanisani ni kiwiliwili. Usatumie sana katika vita, usiwe kiwiliwili, usikimbie vita, usiwe mateka na usiwe majeraha. Twende pale tumalizie.
Hiyo 4:5. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdod hata leo.
Siku walikanyaga. Nakwambia mpaka leo hakukanyaga katika tena jengo ile, kwa sababu Mungu wao hafai. Mungu wao amevunjika, amepinduliwa na sanduku la agano, sanduku lenye nguvu la Mungu aliye hai. Ni katika shida ninavyoomba kweli, najua wasikia. Sema amen. Yaliyo mema kwangu najua utayafanya katika roho, ili tu tuwe mateka wake, na hatutakuwa mateka wake. Kama hauna Yesu utakuwa mateka. Nakwambia kama hujapitia shida hautaweza kusimama. Tumejaribu kuionja sisi, mimi hapana, sisi, mimi nilionja shida kwa miezi 6, unakuwa na vifo vitatu. Kwa miezi mingapi? 6. Unakuwa na vifo hivyo vitatu, sio wengine, mimi. Lakini tunasema tunashinda katika ya nini? Nguvu. Na hasitakuwa mateka kwa sababu ya shida. Aliyeanzisha ananipigania. Vita vya kiroho. Soma vita vya kiroho. Efeso 6:10. Hamna simu wengine msome. Simu zenu kwa niaba ya kuchati tu.
10 nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Amen. Amen. Twende, shuka na maandiko baba.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Kwanza uzivae. Na kwanza tuzivae Silaha zake Mungu tukeshe siku zote, tuombe kwa bidii. Silaha zetu tunazopigana si katika ulimwengu huu, ndugu yangu. Dhiki na magonjwa na adha si katika ulimwengu huu, ni katika ulimwengu wa roho. Ndio kuna vita vyetu, ndio kuna mapambano yetu, ndio kuna ugomvi wetu, na ndio kuna anguko zetu. Mtu anapoanguka katika roho na anakwenda kuanguka katika mwili. Yesu atuhurumie sana. Ukianguka eti fulani akili tabia sio tabia, sio mwili, ni katika ulimwengu wa roho umeshindwa vita. Tunadhihirishwa katika mwili tu, fulani ashindwa tabia, umeanguka katika nini? Ulimwengu wa roho. Pambana katika ulimwengu wa roho. Maana silaha zetu tunapozikinga sisi si kwa ajili ya mwili, ni kwa ajili ya roho. Yesu akachukuliwa na shetani katika roho. Anasema katika kitabu cha Luka sura ya 4, akampandisha katika sehemu kubwa, akimwambia ukishujudia tu, na watu wanashujudia hakika. Msujudie tu ushike. Shetani anamwambia Yesu, ukinishujudia tu vyote nitakupa kwa vyako. Mapambano yetu ni katika ulimwengu wa roho. Tupambane, tukeshe siku zote kwa bidii. Jifunge mkanda, acha kusema, acha kunungunika, acha kumwangalia mtu mwingine, mwangalie Mungu. Hii imekuja kwa ajili gani? Piga magoti, kesha dumu, na Mungu atakushindia. Vita. Miili yetu si salama, miili yetu ni dhaifu, lakini najua kuwa nguvu na yeye aliye hapa. Pumzi tulionayo tumeazimishwa. Mwili wetu ni vita na ulimwengu. Mwili wetu unataka mambo ya ulimwengu. Roho zetu zinataka mambo ya ulimwengu, maana katika vita vya ulimwengu. Mweko na ntema na meso nivyo takataka bya isinusi ibyangini ibimomonea bya kiroho bikyomone washimuna bya kiroho ula shimuna bya kiroho inshina muna kebe lakini nicho lota gumu kwa mwikulu bala yo maono bamone na nyumba yangini bala yo maono bamone mwekushe kibo bashisona shira ingela mwecho mweko ni katika roho. Tukeshe katika roho. Mapambano ni makali, na kuthibitishia mapambano ni nini? Ni makali. Kuwepo Ulaya sio suluhisho. Kuwepo Ulaya na raha zote sio mafanikio. Mafanikio ni kushinda vita. Raha yako katika Ulaya ni kushinda nini? Vita. Paulo akasema kwamba nimejitolea kupambana na kukimbizana na kupigana, si kama pigaye hewa. Pale Goligota yote yamekwisha. Ilikuwa hivi hivi. Kwa sababu ya Yesu tunacheza, kwa sababu ya Yesu tunafurahi. Ilikuwa ni mchezo. Si wewe ndio umebaki na ya kwako. 40 kasoro ngapi? Ni mchezo. Ni mchezo. Ukristo sio mchezo, si lele mama. Ni kujikaza, ni kujinyima, ni kujikataa, ni kujitenga na ulimwengu. Huu katika ulimwengu unajitenga na ulimwengu. Ela shiwa baba bila vile itenga vile. Kwa sababu yuko katika vita vya ulimwengu. Ile mu uya uya Nilemu uya. Nilemu uya uya. Nilemu uya. Okembo abecha bamba lwende lwa Mulungu. Amen.
Amen.
Tufikino uya uya nosa. Ate kula ula kula ula. Mwike kula ula. Kikula kula mwike. Hicho ni atuma ndani tete. Kikula kula. Kwa Kiswahili. Kula kula hicho uya. Labo ngumu uya uya. Esikunika mula abeche. Esikumongozo na abeche. Esikunika na abeche. Katika vita. Wakorintho. Wakorintho.
Ngapi?
Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya 4. Vita vya kiroho.
14. 14 inasema hivi.
Ndio.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen. Yukereine shiko majina Kiingereza. Ni moyo ajaza, utajaza mwenyewe. Na utafurahi na uruba. Mtala wa watu furaha. Idingiraki. Kuna vita vinapiganwa kibombe kimoja mimi mzima, sio hapa hatuna nini. Ndio bombe moja. Kutishia tu mwili wako. Lakini vinakinga hivyo. Sawa? Si kuna akiba. Siko. Lakini tunaambiwa kwamba sisi vita vyetu sio kwa sababu ya mwili. Paulo anakataa. Kwa sababu kitakufa hiki. Kiroho na pumzi ndio itatoa maneno yako. Pumzi yako ndio taa ya mwili wako. Chunga pumzi yako. Maneno yote unayoongea kupitia pumzi yako ndio yatakayosimama mbele ya kiti cha hukumu. Sema hivi. Ndio atatoa tafasiri. Na ndio maana hata hao ndugu zetu wameshindwa kuiona pumzi. Tunasikia hata tu miaka huu. Kodoa macho hautaona. Tuangalie kwenye TV haitaonekana. Mungu ni roho. Na waabudu Mungu wataishi katika nini? Vita vyetu si katika mwili na silaha, kwa sababu haukuliamini jina pekee la aliye hai. Na Mungu awabariki.